Converted. Mtu akiweza kuwa converted anakuwa mtu tofauti. Maandiko inasema Petro, he still had his trust katika ile upanga. Ukimkosea mara moja amechukua upanga yake. Ndugu ambaye hajakuwa converted, ukimchezea kwa mara moja sura imegeuka, unaona amechukua kisu yake, because this man is not converted. Baada ya kuwa na Yesu for 3.5 years, he was still not yet converted. Bwana asifiwe sana. The most important thing that can help a Christian is to get converted. And the most important thing is the conversion of the soul. Unaweza kuwa converted katika mavazi. Mavazi yako yamekuwa converted, njia zako zimekuwa converted, vile unaongea imekuwa converted. Maandiko inasema kutembea kwa Petro kulikuwa kunafanana na Yesu, lakini Petro alikuwa angali yule yule wa kitambo ambaye alikuwa anatembea na panga akivua samaki. Anasema oh, inaitwa nini? Kuna hii mnyama kubwa inakuanga kwa lake inaitwa nini? Hippo. Hippo anaweza nivamia hapa, wacha alikuwa na panga yangu. Akawa ako na panga yake pale. Hiyo panga alitembea nayo na and that is something that happens in some churches. Umeisikia kuwa kwa kanisa watu wamepigana mpaka wamedungana visu? Umesikia hiyo maneno? Because those people are not converted. Hao ni kina Petro ambao they are not converted. A church that has people who are not converted is a very dangerous church. Hapo ndio watu wanapigana kwa sababu ya vyeo kanisani. Unapata watu wanauana mpaka wanawekeana sumu because those people are not converted. People need to be converted na wakuwe watu ambao wanamjua Yesu Kristo. Unapata dada anatusi mwenzake, that is an unconverted woman. You need to be converted. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema wakati Petro alikataa akakana Yesu mara tatu, akaondoka na akaenda. Maandiko inasema Yesu akasulubishwa. Kuanzia wakati huo, maandiko inasema Petro aliambia wenzake, he has wasted his time. Now Jesus ameenda, yule ambaye alikuwa anaongoza hakukuweko tena. Na maandiko inasema he told people, "I am going back fishing." Akaambia watu hapa katika kitabu pale in the book of John chapter 21 verses 3. Simon Peter said unto them, "I go fishing." They said unto him, "We also go with you." They went forth and entered into a ship immediately. And that night they caught nothing. Maandiko inasema walirudi. Mungu Yesu wakati aliita Petro alimwambia, "Follow me. I am going to make you to be a fisher of men." Ninaenda kufanya wewe ukuwe mvuvi wa watu. Lakini Petro baada ya Yesu kwenda, Petro akaamua sasa yeye ataongoza watu tena, anarudi kule kuanza kuvua samaki. And I think he must have regretted, akisema nimeharibu muda wangu hapa sana. Right now ningekuwa professional fisherman,